Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, tukiendelea na ukumbi wetu wa Haram, leo twazungumzia amali tukufu inayoitwa umra, ambayo ni ziara maalum. Neno la umra kwa lugha ya Kiarabu lina maana ya aziyaratu wal qasdu, kule kuzuru pahali au kukusudia kwenda mahali inaitwa umra. Lakini tunachozungumzia ni umra ya kisheria ya kiibada, nayo fahiya ziyaratu baitillahi alharam lilqiyami bitaabudi lillahi ta'ala, ni pale unapozuru nyumba ya Allah Alkaaba, nyumba tukufu ya Allah, na ukasimama kwa kumwabudu Allah tabarak wa taala. Ina maana ni ziara makhsus yenye ibada maalum, inaanzia na ihram, kule kuweka nia ya kuhirimia pamoja na kuleta talbia, ukavaa vazi maalum. Lakini vile vile kuna tawaf bilbaiti alharam, kuizunguka ile nyumba tukufu ya Alkaaba. Kuna asayu baina Safa wal Marwa, kutembea baina ya Safa na Marwa, na vile vile kukamilisha ibada hii ya umra bilhalqi au taksir, kwa kunyoa au kupunguza nywele. Ibada hii ni ibada ambayo Allah tabarak wa taala ndani ya Quran Suratul Baqara aya 196 asema, wa atimmul hajja wal umrata lillah, timizeni haji na umra kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika sifa na kheri aliyotutajia kwa wenye kufanya amali hii ni hadithi inayotokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alghazi fi sabilillah, yule atakayetoka kwa ajili ya kwenda kuinusuru dini ya Allah, akatoka kwa mapambano ya kwenda kuinusuru dini ya Allah. Walhaju, na yule alotoka kwenda kuhiji nyumba ya Allah. Walmu'tamir, na yule alotoka kuizuru nyumba ya Allah kwa ibada. Wafdullah, hawa watu watatu ni wageni, ni ujumbe wa Allah, ni wageni wa Allah tabarak wa taala. Hii ni delegation ya Allah. Daahum faajabuhu, Allah amewaita na wakaitikia mwito wake. Wasaaluhu faatahum, na wakamuomba Allah na Allah akawapa, kwa maana akajibu maombi yao. Hadithi hii ikitokana na Ibn Majah na amesahihisha Albani, yatuonyesha kwamba ubora wa amali hii ni kwamba unapokwenda umra, basi wewe ni mgeni wa Allah tabaraka wa taala. Ni fahari na ni jambo la kheri kiasi gani kuwa wewe wenda safari, na safari ile mwenyeji wako na mpokezi wako ni Allah tabaraka wa taala. Leo ukaitwa ikulu au nyumba ya mkubwa yeyote, unajisikia kwamba uko kwenye neema kwa sababu unakwenda kwa kiongozi wa nchi. Je, muumba nchi Allah tabaraka wa taala, ni kuonyesha ubora wa amali hii, Allah tabaraka wa taala akakufanya mgeni wake. Na wewe kwa udhaifu wako ukipata mgeni unamkirimu kwa unyonge wako, kwa uchoyo wako, lakini unafanya mazuri kwa ajili ya mgeni wako. Je, Allah ambaye ni Aljawadul Karim, Allah ambaye ni mwingi wa utoaji, ni mkarimu, anapompokea mgeni wake, mgeni huyu atarudi na neema kiasi gani? Haya ndiyo anayotueleza Rasulullah alayhi salatu wassalam ila akhiri layali wal
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.